Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
E bwana, mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao anasema kwamba anaumia kweli kweli anapoona Dogo Aslay haonekani kabisa kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Diamond anasema kwamba anatamani amsaidie Dogo Aslay kwenye mziki wake, lakini kuna watu ambao wanamshauri Dogo Aslay asiende kujiunga kwenye lebo ya Diamond Platnumz. Kitu hicho ndicho ambacho kinakwamisha Diamond Platnumz kutomchukua Dogo Aslay na kukaa kwenye lebo ya Wasafi. Na baada ya Diamond Platnumz kuzungumza maneno haya, nimeona kuna comment ya Mkubwa Fella ambaye zamani alikuwa anawasimamia wakina Dogo Aslay kwenye lile kundi la Yamoto Band. Mkubwa Fella anasema kwamba Diamond, kama umeamua kumsaidia Dogo Aslay, ni vizuri usisikilize wala kuangalia maneno ya watu wanasema nini kuhusu Diamond kumsaidia Dogo Aslay. Lakini nimeona pale kuna comment ya Mbosso Khan ambaye alishawahi kuwa kundi moja na Dogo Aslay, na wengi mliwafahamu Mbosso pamoja na Dogo Aslay kwenye lile kundi la Yamoto Band. Sasa Mbosso anasema kwamba itakuwa jambo jema sana na itapendeza endapo kama Diamond atachukua nafasi ya kumleta ama kumsogeza Dogo Aslay kwenye mjengo wa WCB, itakuwa poa poa sana Dogo Aslay ajiunge na lebo ya Wasafi, aungane na akina Zuchu, Mbosso, Lavalava na wasanii wengine ambao wapo kwenye lebo ya WCB kama akina Queen Darleen na wengine. Na nimeona kuna comment ya Zuchu anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Diamond Platnumz atalifanya kama atamleta Dogo Aslay ajiunge kwenye lebo ya WCB. Japo kumekuwa na maneno mengi sana kwamba Dogo Aslay akienda kujiunga Wasafi ama WCB ya Diamond Platnumz, Dogo anaweza kapotea kabisa kwenye ramani ya mziki wa Bongo Flava kwa sababu kitendo hiki cha Diamond Platnumz kumzungumzia Aslay, watu wengi wameweza kuzungumza maneno mengi sana kwamba Diamond anatafuta kiki kwa Aslay, sijui nini na nini. Watu wengi wameweza kuzungumza maneno mengi sana baada ya Diamond Platnumz kumzungumzia Dogo Aslay. Na nimeona kuna comment ya Juma Lokole. Juma Lokole anasema kwamba itapendeza kweli kweli kama Diamond Platnumz atamsogeza Dogo Aslay kwenye mjengo wa WCB kwa sababu wasanii ambao wanasimamiwa na Diamond Platnumz ni wasanii ambao wana mafanikio makubwa kweli kweli. Tunaona Mbosso ni mwanamuziki ambaye anapendeza, lakini pia Mbosso ameshatengeneza jina kwenye muziki wa Bongo Flava, na tunaona akina Zuchu wameshatengeneza majina yao kwenye muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo kama Dogo Aslay ataamua kwenda kujiunga kwenye lebo ya Wasafi, itakuwa ni jambo jema sana. Dogo Aslay ataanza kusikika na wadau mbalimbali wataanza kumfuatia Dogo Aslay kwenye muziki wake ambao anaufanya. Nimeona kuna comment hapa ya mwanamuziki anaitwa Rayvanny Vanny Boy. Vanny Boy anasema kwamba itapendeza kweli kweli kama Dogo Aslay ataamua kujiunga kwenye lebo ya WCB, lebo ya Diamond Platnumz. Nimeona pia hapa kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Fatuma akiwa Mwanza Nyegezi, anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Diamond Platnumz atalifanya kama atamchukua Dogo Aslay aweze kujiunga pale Wasafi. Huenda akawa msanii mkubwa kama akina Mbosso, akina Lavalava, wakina Queen Darleen. Mambo huenda yakawa hivyo. Nimeona pia hapa kuna comment hapa ya Baba Levo. Baba Levo anasema kwamba itapendeza kweli kweli endapo kama Diamond Platnumz atamchukua Dogo Aslay na kujiunga kwenye lebo ya Wasafi kwa sababu watu wengi ambao wako chini ya Diamond Diamond Platnumz wana mafanikio kweli kweli na wengi wanaishi vizuri kwa sababu wako chini ya Diamond Platnumz. Lakini pia nimeona kuna comment hapa ya Tundamani. Tundamani anasema kwamba Dogo akubali kwenda kwenye lebo ya Diamond Platnumz ili kukuza kipaji chake, la sivyo kipaji cha Dogo Aslay kitapotea kabisa endapo kama atakosa msaada ama mtu yoyote wa kuweza kumsaidia kwenye muziki wake. Nimeona pia hapa kuna comment hapa ya mwanamuziki anaitwa Mario, mzee wa Bia Tamu, anasema kwamba kiukweli Dogo Aslay akubali kujiunga na lebo ya Diamond Platnumz kwa sababu lebo ya Diamond Platnumz imekuwa ni lebo ambayo imesaidia vijana wengi sana ambao walikuwa na ndoto za kufika sehemu fulani, kwa sababu hata wakina Mbosso walikubali kujiunga na Diamond Platnumz, ndio maana akina Mbosso mpaka sasa hivi wamekuwa ni masuperstar. Kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Halidi yuko Mwenge. Halidi anasema kwamba Dogo akubali kujiunga na Diamond Platnumz ili kijana aweze kurudi kwenye game ya mziki wa Bongo Flava. Na wanasemaga siku zote huwezi kufika popote kama huna watu wa kukushika mkono. Kwa hiyo Dogo akubali kushikwa mkono na Diamond Platnumz ili kipaji chake kiendelee, la sivyo kipaji kitapotea endapo kama atakataa kuwa chini ya Diamond Platnumz, kwa sababu ni muda mrefu kweli kweli Dogo Aslay hajasikika kabisa kwenye game ya mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo itapendeza kweli kweli kama Dogo Aslay ataamua kujiunga kwenye lebo ya Diamond Platnumz, japo kuna maneno mengi sana watu wanasema kwamba Dogo asikubali kujiunga na lebo ya Diamond Platnumz, mara sijui Dogo ataenda kuchukuliwa nyota, mara sijui nini na nini. Kumekuwa na maneno mengi sana ya kumkatisha tamaa Dogo Aslay asijiunge na lebo ya Diamond Platnumz. Naona kuna comment hapa ya Mr. Pimbi comedian anasema kwamba kiukweli namzuia ama namkataza Dogo Aslay asiende kujiunga kwenye lebo ya Diamond Platnumz kwa sababu lebo ya Diamond Platnumz ni lebo ambayo wanadidimiza wasanii. Haya bwana, mambo hayo, mambo ni mazito kweli kweli. Lakini pia naona kuna comment hapa, ya Madi. Madi anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz amefanya jambo jema sana kumuonea huruma Dogo Aslay kwenye mziki wake ambao anaufanya, kwa sababu Dogo yupo kimya sana na mashabiki zake wanajiuliza kitu gani ambacho kinachangia Dogo Aslay kuwa kimya sana kwenye mziki wake ambao anaufanya. Dogo alitamba sana kwenye mziki wake, Dogo alikuwa anatoa ngoma kali, Dogo alikuwa anafanya vizuri kweli kweli, na mashabiki zake muda mwingi sana wamekuwa wakicheza ngoma zake kwenye klabu huko, kwenye madaladala, ngoma za Aslay zimekuwa zikibamba kweli kweli. Kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Dr. Juma, anasema yuko Mbezi, Dar es Salaam. Dr. Juma anasema kwamba kiukweli pongezi nyingi ziende kwa Diamond Platnumz kwa kumuonea huruma Dogo Aslay kwenye mziki wake ambao anaofanya, kwa sababu Dogo yupo kimya sana. Kwa hiyo Diamond Platnumz kama akiamua kumchukua Dogo Aslay, basi itakuwa jambo jema sana kwenye mziki wake ambao anaofanya, kwa sababu Dogo yupo kimya sana. Madogo akubali kusaidiwa ili vipaji vyao visipotee. Kwa hiyo endapo kama Dogo Aslay atakubali kusaidiwa na Diamond Platnumz, basi mambo huenda yakawa mazuri kwa Dogo Aslay, kwa sababu Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anasaidia vijana wengi sana. Lakini pia mtazamaji, unaweza kudondosha comment yako hapo chini, ama mtazamaji unaweza kuachia maoni yako hapo chini. Unatamani kumuona Dogo Aslay anaenda Wasafi kwa Diamond Platnumz, ama unatamani kumuona Dogo Aslay anafanya muziki wake yeye kama yeye, kwa sababu wengine wanatamani tu kufanya miziki yao tu bila kusimamiwa na watu. Kwa mfano kama nani yule mwanamuziki Nandy. Nandy bwana ni mwanamuziki ambaye hataki management. Nandy anasimama yeye kama yeye kwenye muziki wake, hataki kabisa masuala ya kuendeshwa kwenye muziki. Sasa Dogo Aslay kama akienda kwa Diamond Platnumz basi itakuwa ni mambo mazuri. Mtazamaji, kwa hiyo unaweza kuachia maoni yako hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.